ايش اللي صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟
Pinga hawa basi hawezi kushinda inavyosemekana. Na anayetaka kuja katika uongozi hata katika cheo cha urais Marekani hathubutu kuzungumza chochote dhidi ya lobi hii ya Mayahudi ambao wenyewe wako Marekani. Sasa kwa hofu aliokuwa nayo Biden, wachambuzi wa siasa wanasema hawezi kusema chochote kwa sababu akiwaudhi wale hatorudi madarakani mwakani. Sasa ni kutokana na hili ndo swala linaulizwa, je, Biden ameonyesha udhaifu mkubwa mbele ya Netanyahu, waziri wa Israeli, kiasi cha kwamba yeye kashindwa kusema chochote? Watafiti wanasema ndiyo. Ukimsikiliza statement zake, ukimsikiliza kauli zake alizozitoa alipokuwa Israeli na hata aliporudi Marekani, na mpaka sasa hivi hajatoa kauli yenye kulaumu serikali ya Netanyahu pamoja na kukiuka sheria za kimataifa katika mambo ya vita. Kwa hiyo Biden analaumiwa. Na ili kazi hiyo ambayo iliyosemwa na Netanyahu na serikali yake ya kutaka kuingia kumaliza kabisa chama cha Hamas katika ukanda wa Gaza na hali kadhalika kuhakikisha wameikalia sehemu ile katika masuala ya uongozi wa kiulinzi na usalama, Biden alimtuma waziri wake wa mambo ya nchi za nje anayejulikana kama Antony Blinken, na yeye akaenda safari kadhaa, si moja, ameenda mara kadhaa Israeli, akarudi Marekani, akaenda Israeli, akatembelea baadhi ya nchi za Kiarabu ili kuonyesha amesimama pamoja na serikali ya Israeli. Na si tu hivyo, Blinken mwenyewe akapita katika nchi mathalan Misri, akaenda Jordan, akaenda Jordan, Misri, Qatar, zote hizi kuonyesha kwamba sisi tupo pamoja na nyie, lakini hamtakiwi kuingilia mzozo huu. Wacheni Israeli ipige Hamas mpaka imalize, na hamtakiwi kuingia katika kutetea. Sasa ni hivi jana tu katika mkutano wa G7, yani zile nchi saba tajiri zaidi duniani, Blinken naye amekwenda, yuko Tokyo, Japan, kule akalizungumza swala hili tena. Bahati mbaya kwake, viongozi wa hizi nchi saba tajiri wengi wao walikataa kwamba hatutokubali vita hivi viendelee bila kusimamishwa, kwa sababu kuna madhara mengi yameingia, watu wameuliwa na mengi yamefanyika ya uharibifu, tunataka visimame, amani ipatikane. Blinken, cha kushangaza, pamoja na Biden hawataki vita visimamishwe, wanataka Israeli iendelee mpaka imalize Hamas. Lakini ni kana kwamba wamesahau kwamba vita si lele mama,